Following the public notice which was issued by the Minister of Environment, Climate Change and Forestry to address the issues of regulations. And whatever from the notice, we are picking a lot of questions and concerns, because even the manner in which they have arranged from number one, issues of charcoal, you come to resins, export, trading, public participation, and then you come now to what we call share benefit from the community and stakeholders. And then finally, number 8, it is concession, which is the elephant in the house today. So we are telling Minister of Environment, Climate Change and Forestry, kindly, can you come out clearly and rearrange the order? Number one is concession. That is our understanding from the body language and all the processes. Currently, following the moratorium since 2018, Kenya Forest Service has a lot of assignments in terms of implementation of the multi-agency task force report and all the Auditor General report. And currently, what we are trying is the tender process, which is a challenge to millers and also KFS. Currently, they are even unable to manage the tender process. So why are they going a very long way? And then number two, we are saying as CFA and Sawmillers in Kenya, we have never been represented from the highest as provided in the Forest Act 2016. We are supposed to have our members in the board, that is as Sawmillers and as CFA. But the guys who are there, they are not bona fide Sawmillers and Community Forest Association. That is why even in the 2018 board, in which a member who is an individual, an investor, and an interested party even now in the concession exercise going on, it's the same member who was in the board, and he sabotaged the entire logging and monitoring process when he was in the board. He represented himself, he developed a project in which he is now interested, and that is why the concession is being brought up. Why is it that we've been requesting KFS for us to be issued with our clearance as Lumbers Forest Association of Kenya? They have never given us clearance, purposely because they know that is our vehicle which we are going to use to champion for our rights and community. We are all aware that at the end of the day, we originate from community. That is even us as the local millers. We are from a community. We are from a locality, even the CFA. Already CFA have an agreement of 5-year plan, which was signed last year. And then it's not even 1 year, you are already talking of another concession, which means you want to revert back the 5-year agreement plan. And so we are saying, currently, what we are harvesting in Kenya under the logging is the 5,000 hectares, which has been provided by the court. And already, KFS wants to issue concession up to the tune of 25,000 hectares. And we are saying these 25 hectares for the Pan Paper project is mainly from the Western Kenya and Rift Valley, where we are the stakeholders and the local investors. The government's project and agenda of bottom up better is to promote the local investor miller up to the level of large, even from the categorization of the concession as small, medium, and large. And the large is given no limit in terms of concession of the acreage. So which means one individual under the large can actually concession the entire Kenya forest because he has no limit. Therefore, what we are asking KFS and the government of Kenya, and we are raising this to the attention of the Minister, Honorable C.S. Duale, that the time for now is to develop the local forest association and also the local millers at the county and at the forest station level.
Okay, kwa majina naitwa Joseph Cheruiyot. Mimi ni chairman ya Rift Valley Western ya Nyanza. Siku ya leo tumeitana mkutano, tukutane hapa Eldama Ravine Declaration na tunasema ya kuwa resolution yetu ni hii. Kuna public notice ya Ministry ya Environment, Forest and Climate Change. Wametoa notice ya regulation 8, na kwa hiyo regulation 8 tumepitia yote na namba 8 ndio tunakataa. Resolution yetu tunasema ifanyiwe public participation kwa ground.
Kwa kila forest station ili kila mtu aongee kama ni community CFAs na hata sisi millers tunataka tukutane kwa ground ndio tupitishe kwa ground. Maneno ya kutumia online tunakataa, na tunasema especially hii ya concession. Nataka kuuliza members, mnasema nini?
Tunakataa.
Ya pili,
Tunakataa.
concession hakuna, hivyo tunakataa hivyo.
Okay, kwa majina naitwa Vincent Chelimo, mi ndio chair CFA, natoka Kaptagat na tumeambiwa maneno ya concession, hii maneno ya act inakuja. So sisi kama CFA community hawajui maneno ya concession, na ni vizuri wakuje kwa ground wenyewe, wakuje wapate community wafunze, ndio sisi tuelewe kama community, kwa sababu tayari tuko na management agreement na tuko na management plan na forest. So tukisema hii process iendelee, hatujui kama tuta review the management plan ama tutatupiliwa mbali na mwenye atakuja kufanya kazi ya forest, because kama itakuwa privatized ama itakuwa personal interest, itakuwa shida kwetu kama community. So tunaomba wakuje kwa every station, every forest station ikuwe na public participation. Ile ya online itakuwa imefinya wananchi wenye hawana resources, wenye hawawezi kupata chance ya kukua kwa simu ama kuwa kwa kompyuta. So ni vizuri ikuje kwa ground na watu wetu watakuwa wameelimika, watakuwa wameelezwa vile itakuwa na professional wenyewe. So sisi tunasema tunakataa maneno ya concession na tunangoja public participation ndio tuone vile tutafanya.
As community, we will not allow another concession. And I actually support you people that let us work together, because the consequences of concession iko na effect kubwa sana. First, you'll be casualties. Second, community, the host community will be casualties. The only sole beneficiary will be the concessionaire, who will be in control of the resources. You will be watching them harvesting, sitting on your land, getting billions, getting carbon credit, and we are losing. We want carbon credit to trickle down to the community, not an individual. I believe so. Sasa Kakamega Forest wakikuja kuchukua hiyo carbon credit na mtu mmoja tu ana control, mtafurahia? So tunasema hakuna. Hatutakubali concession. Walete public participation vile mmesema, to engage public participation, tuseme no. That is the only way, because now ile kitu tu imetusaidia, constitution is very very clear that there has to be public participation. Mambo ya online kweli, kusema kweli, hata mimi natoka huko reserve. Mimi mtu wa area atakuwa access to those online. So tunakataa hii mambo ya concession.
Serikali hii tulisema tutachagua hii ije tusaidie, lakini inaonekana inakuja kutumaliza tena. Tulikataa serikali ya Uhuru siku ile na tukakataa kauli moja kwa mambo yale walikuwa wakitaka kutunyang'anya miti zote, na mnakumbuka, we must see way forward ya kukataa. Kama tutakataa tena, hata hii serikali tunaweza kataa. Sauti yetu itasikizwa. Siku ile tulikataa, nilitafutwa na were you there wakati naambiwa kwa deputy president wapi mti ya Eldoret? Si nilisimama na nikatetea nyinyi, sikufunjika mguu, nilitetea nyinyi na kila kitu ikarudi normal vile tunafuna miti saa hii ni ile kesi ya Eldoret. So lazima tuende pamoja na president ajue tulimpigia nini kura, na tulimpigia kura akiwa ni mtoto yetu ya wapi? Nyumbani. Juzi walisema tulipe maneno ya ID.
Ndio upate ID. Jana ametangaza akiwa Nairobi, CA alisema kipande ipatika bure. Leo tena aseme maneno ya forest ya wananchi warudishiwe. We are very happy kama forest yetu tutapewa to manage sisi wenyewe.
Wewe wale wako nje wakuje. Mchole.
Wewe kila mtu.
Wewe mjahidini.
Alafu kama hujaandika jina tafadhali, kama hujaandika ama kusaini.
Na wale wakubwa wa serikali wamepanga kutudhulumu, wamepanga officials na members wote. Hamjambo. Tumekuja hapa tu kwa vitu mbili tatu, kwa vile hatutaki ku waste time. Tumekuja hapa kwa mambo ya
Tunataka hata hao wawe wanakuanga huko. Haiwezi yetu hawezi kutumika peke yake, alafu yenu mnawacha nyumbani, alafu go ahead. Kama ni kotini, kama ni nini mfanye. Hata hatuwezi elewa ni gani ni gani. Tunakaa tu tumelala kwa kiti. Kitu ambacho tungetaka ni
Ikienda kwa counties, proxies ya counties wanaharibu forest, kuharibu mambo ya environment. Ambiwa you align with one forest state. Yes, na kwa nini saa hii wanasema tiwe open mpaka Nairobi huko? Hakuna. So, ili wananchi nyinyi muelewe, hakuna haja ukuje upoteze ilifanywa, haikufanywa wakati ile koti ikatupa. Hata saa hii mambo ya siku moja kuanzia saa 2, kama ni mambo ya public participation ifanywe kwa kila forest station. Wamerudi kwa mlango ingine saa hii tena kuambia CFS saa hii mkuje kwa competitive.